Yaani kusimamisha muda wote huu afu wenyewe bado hawajafika.
Huyu mwanaume niko kumwacha saizi, maana amezoea huyu. Kila siku kunidanganya danganya, kila siku kunidanganya, sitaki kabisa mimi, hapana we.
Subiri nimpigie simu, maana mimi haiwezekani. Kaniambia anakuja sasa hivi, sasa hivi hiyo mpaka mida hii.
Lakini mimi mwenzake aliniambia kwamba yuko wako Soweto.
Hiyo Soweto mpaka saa hizi rafiki yangu tumesimama kuanzia saa 9 mpaka hii saa 11 rafiki yangu. Anakuja aje sasa yuko hapa.
Mimi nahisi huyu mwanaume ampata mwingine, na kama ampata mwingine atanieleza leo.
Ongea nao kwanza.
Halo. Hivi Ntuli umeniweka mimi mtoto mdogo si eti eh? Kunigandisha mimi hapa kama kisanamu. Tena kuomba ufanye haraka, la sivyo utaona. Wamesema wako njiani ndo wanakuja.
Ngoja tuwasubirie tuone kama watafika muda huu kweli.
Wamesema wako njiani.
Ngoja tuwasubirie.
Pale nilivyosimama kwanza. Mwambia fungua mimi njoo haraka. Njoo haraka. Akaja.
Tumetoka hadi kipindi shuleni kisa tuwasubiria wenyewe. Kuanzia saa 9 mpaka saa 11 hii hawajafika. Yaani mimi leo ndo ataniona.
Yaani hao wanaume sijui hawana akili, sijui wana matatizo gani, au wamepanda wampata wasichana wengine huko hadi wamechelewa mpaka saizi.
Na itakuwa hamna swala lingine, haiwezekani mimi naenda
Iangalie kule imechelewa afu bado tu inasalimia salimia watu.
Okay, baby, sorry.
Ah.
Please, sorry baby.
Ntuli niache.
Sasa utaki nini?
umenikera bibi.
Kwa nini nimekukera vipi?
Yaani umenikera wewe.
Kwani saizi saa ngapi? Ni saizi saa ngapi?
Mwalimu anaingia kwenye kipindi, sisi ndo tunatoka tukaonane na Bizo.
Saa ngapi wewe unaona kwenye simu yako ni saa ngapi?
Sasa nimechelewa muda mdogo tu.
Na wewe ndo unafika saa 11 hii.
Kwani tatizo nini?
Sio swala la pole, mimi umenikera kaka.
Shem, samahani bana.
Kama mmepata wengine bora mtuambie kuliko kutugandisha si hapa kama sana.
Hamna, ni foleni tu na mimi nakwambia ilikuwa foleni.
Foleni gani hiyo? Foleni toka mmeenda sasa foleni hizo kabla haziishi.
Sasa basi baby, amenisamee, nisamehe basi.
Ah, umeniuzi bwana.
Safi.
Tuondoke wapi? Tuondoke.
Yaani umenitoa kwenye mudi siku ya leo hii.
Hamna basi.
Mbona unakuwa hivyo? Sisi tunajua tumekosea.
Hata kuniwahi
Ah, bwana saa nyingine mnakera nyinyi.
Ah, sio tunakera ndugu yako.
Mnashindwa kwa kweli.
Nisamehe. Basi okay, sawa.
Umeniuzi kabisa siku zote zenyewe umeniuza leo.
Sawa, najua nimekukosea, basi ni kiss baby.
Joyce. Jackie. Kitu gani mnachokifanya Joyce? Ndio mnasema mko chuo, mtaolewa kweli nyinyi?
Hapana.
Eh? Acheni habari zenu za kijinga. Huwezi kuniambia mlikuwa mmetoka shule na mko hapa njiani mnafanya nini sasa hivi?
Kwa samahani bana, sisi mimi nilikuwa nimemsindikiza huyu hapa, nimetoka naye huko nimemsindikiza. Kwani tatizo nini?
Sio mchongo mwanangu, tunaharibiana watoto.
Ah, tatizo nini?
Kaka ametusindikiza
Labda tumekuwa tunafanya mambo mabaya hapa mshikaji.
Eti labda ambacho mimi nimekitenda ambacho ni kosa langu ni kipi?
Tumesimama tu hapa tunapiga story.
Au umenikuta nafanya naye mapenzi? Mimi nimesimama naye tu hapa njiani.
Jamani huyo kaka.
Sawa.
Lakini baby, hivi baby kweli hao ni wadogo zako?
Najua ni kaka. Hamna nilichokosea.
Huyu ni mdogo wangu na huyu ni mdogo wangu, wote wadogo zangu.
Vitendo unavyofanya mbona wanakudhalilisha sana?
Anamzalisha kivipi?
Hebu mkoba.
Siongei na wewe.
Kaka tumebeba tu.
Kitu
Naomba niangalie mkoba.
Kaka ni kuna
Jacqueline, kama unaniheshimu naomba unipe mkoba niangalie nikiwa kama kakako.
kaka mimi na kaka nakuheshimu lakini umeweka tu biki na penseli basi
Sina muda wa kupoteza. Mimi na nini?
ni kaka.
Sasa naomba mkoba.
Kaka
Naomba mkoba.
huko kuna biki.
Naomba uniache.
Si umwachie na wewe.
Naomba uniache kwa muda huu kwanza. Oi, wanangu, shanuka.
Ndio ulichopeleka shuleni hicho.
Jackie. Ni nini hiki Jackie?
Kaka kuna mwanafunzi mwenzetu alituazimaga hichi kipochi.
Joyce.
Hapana, sio pesa.
Kama kwa mimi ngomba ujinga sipendi hata kidogo. Tena wewe kibigi ndo acha habari zako wewe.
Bigi nini bigi?
Si unaniambia nini bigi?
Ah, nini?
Nitakugonga.
Hata
Acha habari zako hizo. Oya, naomba tuheshimiane. Mimi nikiwa kama kakenu naomba tuheshimiane. Sio nilikuwa napoteza gharama zote afu mnaanza kuzingua.
Lakini kaka si wenyewe tunakuheshimu sana. Huyu mwenyewe tu mwanafunzi wetu huyu tunasoma naye chuoni. Wewe huku umekuja naye kufanya nini?
Wewe yakuwa na kaka mimi hayanihusu, hayahusu.
Hatuongei na wewe, tunaongea na kaka.
Hata kama mimi ni mhusika kaka yenu.
Afu.
Muhusika wapi wewe? Shuleni una wanaume wazima, usije ukamuambukiza kakaangu
Jack. Jack.
Nikamuua.
ugonjwa bure.
Wewe unatembea na wanaume wangapi hapa mtaani? Ndio umeona kuja kuyaongea. Kwa kaka yako umekuja kuongea na wanaume wangapi?
Tulia basi nawe, mbona kwa hivyo? Tulia basi. Sikia Jack nikwambie. Naomba tuheshimiane. Kidomodomo ni nyumbani sio hapa sasa hivi. Umesikia?
Tunakuheshimu sana. Sisi ni wadogo zako. Hauwezi ukapita na mwanamke kama huyu upite mbele yetu hapa. Kwa nini usikatishe hata kule?
Sasa anakuhusu nini mwanamke ambaye nimkuja naye? Ujinga mnaofanya hapa nimeupenda. Mnatembea na kondomu kabisa hadharani.
Ndio mnashikana hivyo mbele ya wadogo zako.
Kwani naomba tukosea heshima kaka.
Joyce. Ujinga sijapenda kabisa. Ujinga sijapenda mnachokifanya.
Bigi vipi zinaambia mnaongea barabarani?
Acha tu mdogo wangu. Yaani wanachokifanya kabisa sijakielewa. Wametoka wamebebana huko na washikaji, sio wametoka wapi? Unakuta wamebeba tu nani humo vitu vya nani vya hatari hatari tu kwenye mkoba.
Si rafiki zetu walikuwa wanatusindikiza.
Wamebeba kondomu wote nne na wapo wanne wenyewe. Wanafanya nini?
Kaka, kondomu hizi kuna mtu alituazima huu mkoba.
Student ya. Ni wanafunzi hawapo chuo, watategemea kuolewa kweli hapa?
Sawa Bigi, lakini ungewachukua uende nao nyumbani tukaongee nao. Sasa hapa unajaza tu watu.
Kilipotokea ndio kinanukia hapo hapo. Hakuna cha kwenda nyumbani wala wapi.
Sasa wewe mbona wazalilisha?
Na wazalisha wapi? Wamependa wenyewe.
Kaka muache, sasa nataka kufoka, muache tu. Aya, tufokee umalize uondoke.
Majibu jeuri mbele ya pesa yako hapo kakaako wewe majibu jeuri.
Sasa kakaangu kweli hata kama wewe una akili. Yeye yuko na mpenzi wake tena amekuja kutuuliza alafu bado anashikana shikana mbele ya wadogo zake. Kweli hiyo ni akili?
Sasa wewe utaigi mambo anayofanya kaka yako, kwani nawe umekuwa kaka siku hizi?
Watu
Utaigi mambo anayofanya kaka yako?
Ah, basi tuongei na wewe mdada, kaa pembeni.
Wewe unajishaua hivi. Nikae pembeni kuhusu nini? Mimi ndo nishika nikae pembeni utakuwa hey, kama sawa nitaingia.
Sema kuja nyumbani pale tutakuja kukuonyesha. Tunamuona kaka, tunamuona.
Sasa unashika hivyo unashika kumbe mbele ya ndugu zako hivi.
Tunakwambia ende nao nyumbani, hataki kwenda nao. Anataka tu kujaza watu tu hapo.
Bigi kumbe
Ni aibu, aibu yako mwenyewe, angalia unavyo.
Wewe mwenyewe huyo unatembea naye mwanafunzi.
Mwae nyumbani mkapike somo.
Tuwatoke.
Alafu tutakuzipa, umesikia?
Tupike nini?
Ndio kata makofi sasa hivi. Simjikatae.
Jikatae hapo na jikatae.
Alafu tutakuzibua sasa hivi.
Yaani kaka kweli tunakuheshimu sana tu, ila kwa leo
Bibi.
Lakini leo kama tuchefua
umetuchefua.
Ah, kwa leo heshima imeshuka, si ndio?
sana.
Imeshuka.
Ndio.
Basi hizo ada mtalipa nyinyi kila kitu.
Wewe mbele ya wadogo zako unaweza kushikana shikana na mwanamke wako huyo.
Bibi, sikia nikwambie, yaani hawa watoto shuleni unapoona kama mtoto, yaani ni mtoto nakwambia.
Watoto wewe mkubwa hapo, watoto wewe mkubwa. Mkubwa wewe.
Kwanza subiri kakaangu hujapata mwanamke. Huyu hapa shirikeni shule nzima anatembea na walimu na kushangaa wewe unakula makombo.
Hata nikikuwa anatembea na wanafunzi,
Yaani tupendezee tunaenda.
Yaani kaka, hapo ugonjwa ndio umesha kula.
wadogo zako hao.
Na kwamba ukitoka na huyu mwanamke na kwamba ukapime hospitali.
Bora na sisi umetukuta na bora sisi umetukuta na mdada kaka.
Yaani unawasikiliza wadogo zako hao. Wadogo zako ni wahuni shuleni hao. Unajua wana haya waliojulikana. Kila siku kesi ofisini. Wewe nenda kaulize pale ofisini kesi zinapotokea.
Eti dada, nini kimetokea?
Nenda kaulize wadogo zako wanakujibu hivyo, unabaki umeng'ang'aa tu hapo. Nenda ofisini ukapate shtaka za wadogo zako, nakwambia nenda ofisini
Nini hapo basi? Nini dada kimetokea? Mbona naona
Kimetokea nini? Huyu namshangaa naye amekutana na wadogo zake hapa, anataka kufanya kinachotakiwa, anajifanya anajua kushangaa shangaa.
Eti bro, nini?
Acha tu mdogo wangu.
Kwa yule blaza wenu au mpenzi wenu tena?
Kaka.
Mpenzi wetu.
Blaza wetu na wewe kaka jiheshimu. Tutakuwa yule unaona kabisa pale ni blaza wetu afu unaanza kusema ni
Alafu nyie kaka yenu yule kichaa yule, anaanzaje kuwapigia kelele mbele za watu, anawadhalilisha.
Yaani kakaangu acheni.
Watoto wa chuo kabisa.
Yeye mwenyewe pale anatembea na mwanafunzi, nyie wanafunzi, yeye anapiga kelele nini sasa?
Tena bora hata wangekuwa hata sekondari au level hapo ndo ungekuwa napiga kelele.
Hao wenyewe hajatulia, mnaongelea tu, sio kaka yake tu,
Mko chuo.
Alafu kaka.
wote hamjatulia.
Uwe na heshima kama unashinda
Hamjatulia wapi? Alafu wewe kaka na wewe jiheshimu. Tumekuja hapa kwa ustaarabu, sio kutaka kutuchefua chefua
sijui ukoje.
Basi mnaweza mkatembea basi.
saa hizi. Hatutembei, tunapunga upepo.
Ah, oya nyie akina dada nendeni.
Sisi tunasubiri, tunasubiri.
Tunaenda sasa mkoba tunamsha
Poa basi inaonekana nyie mmepinda. Tukakeni bora angewapiga tu.
na nyie mmepinda mnaona
Angetupiga hapo kwani sisi tumewaomba mje mtusaidie,
Oya nendeni bwana.
Tena kwa
Nendeni.
mnajipendekeza tu.
mmesikia.
Acheni hizo.
tunawabani.
Tena wewe dada tunamtafuta hapa.
Wewe uondoke hapa.
Wewe huwezi kumpiga, wewe utampiga nani?
Hebu subiri bwana nyumba. Ah, baby. Baby uko wapi?
Vitolea ndio yale yale alikuwa wanaongea.
Naambia mjatulia nyie.
Mimi nipo hapa hapa, fanya haraka basi.
Shule wanatoka tu wewe.
Sasa sisi tuwatukeni na sisi hatuna shughuli nao.
Hapo.
Huyo wa kwanza
Wenzetu bana.
Tunatokea wapi?
Tunapigishia kelele hata si mmekaa magengeni hata
Kafanyeni
Oya
simtembea.
kazi nyie,
nendeni fanyeni mambo yenu.
Kafanyeni kazi.
kazi.
Watoto wa kiume kujishughulisha, sio kukaa tu kwenye
Oya nyie nendeni huko.
Ndio
mitaro.
Hamna lolote nyie tu.
mmefulia watu wazima nyie.